Ilikuwa jana na jana tulikuwa na mambo mengi tu, tukasema wacha tufanye leo. Na pia nilipata bonge la surprise kutoka kwa Trudy Madiba na timu yake yote, wakasema leo wanataka kunisurprise. Hata mimi nashukuru kwa uwepo wao na mashabiki wangu. Mimi nafurahia sana kwa kuwa nami siku zote. Wacha hii safari ya muziki tuwe pamoja. Si ati wakati mtu akona maokoto anatoroka. So wacha tusaidiane kwa dhiki na faraja. Ya, kama mwana Stevo Simple Boy amefanya mabaya, mnasema hapa Steve amefanya mabaya. Akifanya mazuri pia mnashukuru. Ya, na pia leo saa 1 naangusa kidude pale YouTube kwa yule mtu ambaye aliniita kilema. Nataka tumalize chuki yetu. Alafu hapa baadaye hata akiongea kitu mimi sitamjibu. Nitaachia msanii wangu Juma ataendelea na yeye. So kwa sasa hivi nasema sasa niko na msanii mpya anaitwa Juma. Namshikilia mkono ili afike mahali nipo. Naam.
Na Steve kuongeza mwaka moja kwa maisha, labda una feel aje, unahisi vipi?
Mimi na feel very great sana. Si jambo la kawaida. Unaona? Mi sana sana nashukuru Mungu, napenda Mungu kwa kuniweza nikawa uhai hizo miaka zote. Naam.
Okay. Na kwa wale watu ambao wamekuwa wakikusupport, sasa hivi tunaona umeongeza mwaka, you have friends ambao wamekuwa wakikusupport, labda ni message gani unaweza taka kuambia?
Message yangu waendelee hivyo hivyo, wazidi kunisupport. Na muziki ya Kenya itaenda mbali. Kupitia kwa Stevo Simple Boy na timu yake. Naam.
Hebu tuambie una turn miaka ngapi leo? How old are you now?
Sasa hapa sasa watu tamani kujua.
Eh, leo tujue.
Ulishasema, ulisema kwa interview yangu.
Oh, okay. Unajua kwa wanahabari walikuwa wanasema ana turn 29.
Mhm.
20, wengine 26, wengine 29, wengine 27. Hapana, hapana, si hivyo. Mimi na turn 33.
33.
Yeah.
Wow, Steve. Mi nadhani unatani 25.
Mi ukisikia najiita mzee wa Matulinga, ujue nimekula chumvi.
Okay. Umesema kuwa kuna msanii wako ambaye unamshikilia, yuko hapa sasa hivi?
Yupo, yupo.
Si akuje basi pia watu mafans waone ni msanii wa Steve ni yupi? Ako wapi?
Ndio hapa.
Huyu hapa. Ah, ala sasa unafeel aje?
Poa sana. Fresh kabisa.
Ehe.
Yeah.
Ni nini labda uliona kwa Steve? I know you approached him, right?
Yeah.
What did you see in him yenye uliona ikakupush ukasema now I want to work with Steve?
Steve ana msamiati, yani mistari za Steve ni kali. Ukimsikiza venye ana rhyme, anatupea mawaidha, yani ako tu on point. Yeah.
Kumekuwa na speculations kuwa Steve anatumika sana. Are you here to use him as well ama you here to get like you want to be inspired by him?
Na mimi sisemi ati nimekuja hapa. Okay, unajua social media ina mambo yake. Kuna watu wanaongea sana. Yeah, kwa sababu pia hao pia wanataka kutafuta pia hao followers. So, lakini sasa mimi niko hapa kikazi. Yeah, tuko hapa kufanya kazi na ngoja mtaona. Ni fataki ndio tunatupa. Ndio.
Expectations zako ni gani?
Expectations zangu ni kufanya kazi na Steve to grow, pia ni grow, pia nifike mahali amefika. Alafu tusukume Kenyan music iende international. Yeah.
Unaimba songs zipi?
Mi naimba song sana ya mapenzi. Yeah.
Okay. Wacha tusikie kwa manager pia atuambie kitu. Manager ambaye amekuwa akipush Steve, amekuwa akimsupport. Manager, mambo?
Poa sana, inakuaje?
Unyama ndo mwingi. Unyama ndo mwingi.
Unyama ni mob. Mi nashukuru kwa support ya mpaka place tumefika. Sana sana Trudy na timu yako umekuwa mkicome through. Nashukuru pia saa hii at least tunaona Steve amerudi mjini.
Na hiyo ni kitu tena kubwa kwa sababu after zile stress mambo ilienda ikarudi chini, ilibidi sasa tung'ang'ane tena. Amerudi.
Wewe kama manager labda una mipango ipi kwa Stevo Simple Boy, because tumeona right now Steve ana stress, Steve ako sawa, ana smile. Una mipango ipi kwa Steve?
Unajua okay, hapo kwa Steve kwanza watu wanajiulizanga huu kwani ndio hata mkulia pesa nini nini. Unajua tofauti yangu na wale managers wengine, mi sikutafuta Steve, mi ni Steve alinitafuta. So after hapo akaniambia tunaweza work, though unajua siko ile ready, but nikaona tushikane mkono na ndugu yangu na mpaka place tumefika sahi, nashukuru. Tuna push na tuko na nyimbo kadhaa za nje ya nchi na za ndani ya nchi.
Alright, Steve, labda your final word to your fans.
Naam.
Pia umesema unaachilia bonge wimbo leo, maneno yako ya mwisho ni yapi?
Yeah. Maneno yangu ya mwisho kwamba mafans wazidi kusupport, si watu wanachukua Steve hawezi, mimi naweza. Na pia ningependa pia wale mapromota ambao wana ignore wasanii ambao ni wasanii wengine tu hawezi piga show, hapana. Kama nimeelewana ama kupiga show mnaelewana, msanii atachukua hii hela, wewe utachukua hii hela, mambo inakuwa safi. Naam.
Okay. Sawa sawa. So guys, unataka kuuliza swali?
Yeah, Chindi Boy, Stevo's manager, kuna kitu nataka kuuliza.
Yes. Okay.
Steve ameintroduce a new artist. And you as a management kama Steve ako na nia ya kando.
Okay. Steve ako kwa nini yangu. So unaget kuna kitu sahii tunafanya and I think Steve sahii nimemweka afanye kuchukua talent pale chini aanze kusupport pia, unaget. Yes, tumefika, unajua hapa hatukai sana, tuna hit tukiendanga. So nimetry kuweka Steve ache mbegu yake ikae hapo, enye hata siku moja akienda itasemekana huu ni Steve alileta, huu ni Steve alileta. So Juma Boy ni mmoja artist alitu approach na ako sawa, muziki zake ziko sawa. So Steve mwenyewe alipenda, si ati ni kitu anafosiwa nini, alipenda na yeye pia angependa siku ataenda kukuwe na mtu aliachwa nyuma yake, Steve alisupport huyu na ikakuwa hivi na hivi, yeah.
Unajua kuweka umekuwa na Steve peke yake kwenye management. Right now you have another artist. Labda kitu gani kitakusaidia kuhandle, kumanage hawa watu wawili?
Steve ndo number one, hata kama kuna wengine, priority ya kwanza ni Steve. Yeah, so lazima nihakikishe Steve ako sawa ndo niende kwa mwingine.
Amazing, amazing. So guys, thank you so much. Tuko